Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Wakenya wameweza kuamua kulichukua taifa lao sasa na kuamua jinsi ambavyo litaongozwa. Wakenya wameona kwamba wakitulia wanasiasa watawabebea akili. Ninazungumza nini? Maelfu ya Wakenya wameweza kuhapa juu chini kulitembelea kanisa la Jesus Winner Ministry Church upande wa Nairobi Roysambu, ambalo linaongozwa naye Bishop Edward Mwai, baada ya Rais Ruto kuchangisha shilingi milioni 120 siku ya Jumapili tarehe 1 Machi mwaka 2025. Rais Ruto aliweza kutoa shilingi milioni 20 pesa taslim, Kenyan money cash, alafu akaahidi zingine milioni 100 atazileta baadaye. Siku hiyo ya Jumapili kwenye hiyo kanisa ambayo ni ya kidhahabu ya kifahari, Rais Ruto aliweza kumwambia ama aliweza kuwasomea mapastors wengine ambao wanamwambia kwamba anaongoza kanisa ama anaongoza nchi vibaya, ameongeza ushuru, na akaweza kuwaomba wakuwe kama yule pasta mwenye aliweza kupokea lile ama kile kibunda cha pesa. Unajua hivi karibuni mapasta wamekuwa wakirudishia William Ruto pesa zake zenye anachangisha. Sasa alikuwa anawaambia pastors waige mfano wa yule bwana Edward Mwai mwenye aliweza kuchukua kile kitita kikubwa cha pesa. Sasa baada ya yule pasta kuweza kuchukua kile kitita cha pesa, Wakenya wameweza kuhapa tarehe 9 Machi, wanaandamana kuelekea kwa kanisa lake kumshinikiza arudishe zile pesa. Ninaomba uweze kufuatilia hizi kanda, utaelewa.
Sunday tuna occupy pale TRM Roysambu, Jesus Winner. We will be there and we are waiting for that thing to happen. Vibaya sana, and I'll be the first person who will, and mimi ndo nitakuwa hapo wa kwanza kwa church service ya 8. I'll be there. The question after question to that pastor. Usisherekee na pesa ya wananchi, alafu unapata anapeana 20 million, then watu kwa kanisa wanasherekea. Hey! Unasherekea pesa yako ambayo hata haiendi kwa mfuko yako. Watu wanaiba na wanagawana live ukiona. Then bado wewe kwa kanisa unasherehekea ati imepeanwa kwa kanisa. Hiyo pesa ni yako. Hiyo pesa ni yako inapeanwa na unaiangalia. Si ingekuwa Ruto is giving people take 2,000, 20,000, now you can be, because after there umetoka na unga, umetoka na something. But wewe unasherekea kwa mwenye na benefit. Benefit inaenda kwa huyo pastor. And that's why pastor ako too happy. Is that totally okay? Ati ikitolewa tunachukua. My friend, we are coming for you Sunday.
My people, it has been announced officially date 9 on Sunday, people will be occupying this church enye Ruto alidonate 120 million jana, pesa ya Wakenya, taxpayers' money. Are we together? Yeah, on Sunday, people will be occupying this particular premise. You can imagine the situation of people in Mandera. Hawana maji, look at the water they are drinking. And money is being given out recklessly. Look at the pupils in Baringo, wanakalia mawe badala ya madawati. Look at the teachers, they don't have an administration block, wanakaa chini ya miti. Wanafunzi wanafunziwa chini, they don't have classes. And this is how you actually give out money. Yani, it has come to my attention that churches in Kenya are well built and well catered for than any other social amenities, most especially schools and hospitals. You heard me right? Yeah. Are you ready for Sunday? Aluta. Continue.
President William Samoei Ruto, umetoka Baringo jana ukapata there is a school with no classrooms. Watoto maskini wanasomea chini ya miti, wanakalia mawe. Maskini walimu wetu hawana staff room, vile vile wanakaa chini ya mti ndio staff room yao. Ukienda klasi zingine inalazimika walimu wawili ama watatu kufunza groups tofauti kwa one building. Alafu leo unaenda Jesus Winner Roysambu unapatia a billionaire pastor wa Jesus Winner 20 million.
That's a mockery to the people of Baringo. That's a mockery to the people of Kenya. And we are watching. Ile pesa yenyewe ni pesa imelaaniwa hiyo. Nani alifaa kusaidiwa? Ni Jesus Winner Ministry ya tajiri mmoja bilionea, ama ni wale watoto wanateseka huko Baringo? President, watch this. Wakenya tunaona, na pasta kama ni mjanja anafaa refund hiyo pesa mara moja.
So kuna hiyo kanisa ya Jesus Winner enye mmepatiwa 20 million. Mi sijui kwa hiyo kanisa yenu Jesus ana win nini? Ana win souls ama ana win pesa ya wizi? Na imagine guys, after mpatiwa hiyo 20 million, do you know walipatiwa na 100 Gs ati ya sadaka? Ati 20 million ilikuwa ya mchango, sawa wakapatiwa 100K ya sadaka. Na mkachukua gladly, na mkachout, mkachagiria. Mrudishe hizo pesa. Mrudishe. Mrudishe. Na mwende benchmarking JCC ya Bamburi. Rudisheni hiyo pesa. 1. Rudisheni. 2. Acha nifike 3. 20 billion. Guys, do you know walirukaruka? They jumped. Literally, waliruka. Mruke pia mkiirudisha. Mruke. Mna underestimate wa Kenya. Mnatu underestimate nyinyi. Eh? Haya. Anyway, rudisheni. Na msidhani sisi ni wajinga. Ni 20.1.
I am very proud of this church. Na kwa unyenyekevu mkubwa sana ningetamani kwamba maaskofu wengine wa makanisa mengine wangekuwa wanafanya vile askofu wa Jesus Winner anafanya, badala ya kunyosheana vidole za lawama. Sisi wote tunaweza kuchangia katika kutafuta suluhisho la vijana wetu na yale mengine yote ya Kenya. I want in a very special way to congratulate the bishop and the leadership of Jesus Winner. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali? Nyinyi mumesoma? Si ndio jameni? Si tunampatia Mungu? Na wengine wetu, mimi nikiweko, I am a product of giving to God.
Politicians, they are weak without religion. And because religion is dying, that is why people like William Ruto, they are hell-bent to make sure that now they are feeding religion with crazy money, to make sure they are working round the clock, to make sure watu wasitoke kwa hiyo camp, or rather hiyo slavery camp ya religion. A politician is weak without religion. There is a system that is dying, the system of false religion, the Roman religion. Whether you call your church Pentecostal, whether you call it Catholic, whatever, those are, unaona hizo kanisa, those churches are slavery camps. They are labor camps. Your oppression is there, and you love your oppressors and you love your slave masters when unajiita mapasta na mabishop. Alafu mi jiuliza, kwani huyu Mungu wa religion anapenda pesa aje? Manze, alafu the people who are clapping and shouting there like mad people ndio wana complain that the economy is bad, oh kuna corruption mingi. You see wisdom of fools, eh? So mimi nasema venye watu wamedecide kwenda kuvisit huo Pastor Mwai, anaitwa Pastor Mwai, oh what the hell is his name? Wameenda wamesema wanaenda Sunday. Tupatane Sunday kwa Jesus Winner. Twende tuambie huo mkora haiendangi hivyo. Na you don't serve God. If you serve God, you would have said no to that money. Eh? So tupatane Jesus Winner on Sunday, tusalimie huo mzee. The sorcery and the witchcraft of religion has to die and die kabisa na iache Africa.
Religion will be the end of Africa, but that system has to die for Africa to be liberated. In God we trust, not the God of religion, the God of our sisi mwenye alituumba sisi, the one who hates religion. So tupatane Sunday huko kwa Jesus Winner Ministry. Tuongee kidogo na huo pastor. Kidogo tu. Si ati tunakuja na vita, hapana. You wait for us, tuongee tu kidogo.
Eti yo, wacha kuingilia kazi ya kanisa, wacha kuingilia kazi ya Mungu. So, nyinyi watu wa Jesus Winner, if you believe you have the monopoly of collecting tithe and worshiping God, wacha hata sisi tukuje tuonyeshe kuworship on Sunday. Sunday tarehe 9 mwezi wa 3, tuko na nyinyi hapa kwa hapa. If you believe you have the monopoly of grabbing land from the public, grabbing land from the Kenya Defence Forces, mjenge kanisa yenye iko na helipad so that you can welcome more billionaires to give you millions. Wacha hata sisi tukuje tulete mashilingi yetu. We cannot continue like this. That money must be returned. Now or later, it must be returned.
My friend, 120 million, 120 million, that is 12% of a billion. Donating in a church to build a church, taxpayers' money. My friend, kwani how ungodly can be those pastors? Yani pesa wakati go to Kenyatta National Hospital. Angalia watu wamelala huko with pesa kidogo, pending bills. My friend, SHA is not working. SHA is not working. Enda Baringo. Saizi kuna jua, watoto wanasomea nje chini ya mti kwa mawe. What can 120 billion do? How many classes can 120 billion build? In Baringo, watoto wanasomea nje. Mtoto anachomwa na jua, amekalia chini ya mawe the whole day akisoma. And then we go to church to donate. Is that Christians? Is that godly? Hiyo ni godly? Kanisa yenye yenyewe inaweza jijengea hiyo kanisa. How inhuman have you become? Jesus Winner under Pastor Mwai. How ungodly are we? If this is not a plan or money laundering process, ni nini? How can we 120 million, the rate of unemployment in Kenya. Unakumbuka juzi vijana wamepelekwa hapa Saudi, wametoa 55,000 each, hawajapelekwa kazi. Hiyo pesa ilikuliwa na kina Alfred Mutua, vijana wajaenda kazi. 120 million ingesaidia vijana wangapi waende wapate employment abroad, hiyo kufacilitate na kila kitu. The clinic officers in this country are on strike. And then we go in a church service. Kwani tunaserve Mungu mgani huyo? Ni Mungu mgani huyo? Who clinic officers saizi wako kwa mgomo. And then we go into a church service and give 120 million. Which God are we serving for real? Eh? Hawa ni wahubiri wa gani tuko nao saizi? Mtu anaweza accept 120 million na ile kilio Wakenya wanalia hapa. On Sunday, this coming Sunday, we are occupying that church. We don't care whether you kill us all of us, lakini we are going for those churches. Hatuwezi kubali hivyo. We are cleaning the churches. Mr. President, you wakati wa Gen Z, you made a promise that church harambees na kila kitu zimeabolishiwa. And then you, the father of this nation, went on contrary to what you said. Unaenda kutoa 120 million kwa kanisa wakati kila kitu kwa nchi, nothing is working. Recently, Treasury imesema more than 1 trillion imekuwa withdrawn kwa National Treasury with no record of which. Kama hiyo sio pesa inapelekwa kuoshwa kwa kanisa, what is it? 1.3 trillion. What can 1.3 trillion do? My friend, our budget size inaenda how much? Where do we go? Where do we have to go for loans and then come embezzle 1.3 trillion? Where do we take loans? Reasons that we will go to that church. We will occupy that church on Sunday. Number one, and I want to be on record, I will mobilize. We will occupy that church. Pastor Mwai, we will occupy that church on Sunday. Na tutakuja huko kuitisha pesa yetu.
Na kushukuru Mungu. Sisi hatuna vita na mtu. We want our money 21 20, 120 million. Tutakuja huko kuabudu Mungu na kuambia Mungu aturudishie pesa zetu through you, kama wewe ndio umechukua pesa zetu. Number one, reasons why we should occupy that church on Sunday. Number one, kwenda kushukuru Mungu. We want to go there, worship and tell God thank you. Surviving in Kenya is not an easy task. Actually jana hata nikiwa kwa kanisa nilikaa hivyo kwa kanisa nikashindwa kusikiza neno. Nilikuwa nasema Mungu ametuweka uhai hii Kenya for one reason as per now according to me, to make sure tumefukuza Kasongo. Kasongo, uliingia kwa hii serikali na jina ya Mungu. Wewe umeangusha, umefanya Mungu akae another different. Watu ambao hata walikuwa wanaenda kanisa wameacha kwenda kanisa. You came through the church, lying through the church. Now, number one, tumesema ni kwenda kuabudu Mungu. Number two, that church imejengwa kwa a military land. Why would someone build a church apewe shamba ya military na president anasema atamuongezea shamba ingine? Kwani what are we? Mimi Waislamu na mimi sijawahi sikia mahali mtu president ameitwa kwenda kufanya fundraising ya kujenga mosque. Kwani Christians tumekuwa nini? I've never. Kwani Waislamu hawajengagi mosque? Where do they, wao wenyewe mbona ni wao wanajenga mosque na pesa zao wanachanga? Hapana. Land imejengwa kwa military land. Hiyo land tunataka irudishwe kwa military. Number two, taxpayers money. You cannot be wasting taxpayer. Ni kanisa ngapi? Why go to that church? Ni kanisa ngapi zinataka kujengwa huku? Ni kanisa ngapi zimejengwa na mabati na huku watu wanaabudu? We want to reclaim that taxpayers money. Haitatumika kula hiyo, tutakubali kanisa itumike kulaunder money. Tunataka hiyo pesa itumike jinsi ambavyo inafaa. Tax, pesa yetu tax. Mtu anaamka anaenda fanya kazi asubuhi, anafanya nini? Kujengewa barabara, mtoto wake apate health, apate atibiwe vizuri, mtoto mwingine wa university apewe, lakini those are not working, but we can get 120 million to go and donate to a church, not any other church. We know Pastor Mwai is a very close ally of President William Ruto. Mr. President, number 3, wewe ulisimama wakati wa Gen Z ukasema hakuna harambee itafanyika. Wewe you go on contrary to that, unafanya harambee. Sunday we are occupying that church and I urge all members. Wazazi, last time tulitokea kwa barabara, nyinyi ndio mlifanya tusi accomplish mission yetu ya kumpeleka nyumbani. Mkatuambia tuache tunaharibu biashara na kila kitu. Saa hizi nyinyi mmeumia, mnataka hadi nyinyi aende. Mtuunge pamoja, mtuunge mkono. Nyinyi wenye mnatoka Thika, kila mahali Murang'a, hapo fare si mingi, tutaenda Sunday, we are occupying that church. Jesus winner, we are coming. Sisi tunakuja kuabudu huko Sunday. It cannot be. Haiwezi.
Majamaa hapa naye Orezo amecheza fulat. Mi nakuambia hii ni bulanda. Ati anataka kupatia church fulani shamba ya army. Yaani achukue shamba ya KDF apatie kanisa fulani. Bulanda. Sasa nani atasaini kupitisha hiyo shamba itoke kwa army iingie kwa kanisa? Nani atasaini kwanza? Hiyo ndio swali. Who will sign? Nani atasaini? Alafu unajua hata kama hiyo ndio CIC haimaanishi ati hiyo shamba inaweza ikakuwa dictated na msemo jamo. Lazima kuna protocol na procedures zinafaa zifuatwe wapi pale kwa army. Mimi nakuambia hii Kenya ni mafulat na bulanda. Mimi najua tu Orezo akiwa huko alikuwa anapiga wasee maloketo. Ndio hao wasee tu wampigie makofi, alafu ndio jamaa pia aingieingie. Lakini ati wapatiwe shamba ya army, bulanda. Hiyo naye ni bulanda. Mimi nakuambia fulat hiyo. Watu wa army sasa wanaona moto. Chakula ilipunguzwa, sasa mashaki ndizo zinataka kupeanwa. Nakwambia sasa kwa army watu wanaona moto. Mafulati zinachezwa huku na mabulanda ni mingi.
Hayo maneno yake Rais Ruto ambayo umeweza kuyasikia in between, eti kwamba imeweza kuandikwa wapi, eti akitoa pesa kanisani tena zinarudishwa na bishop, eti anampigia mfano huyo pastor ama Bishop Mwai, eti kwamba mapastors wengine wakuwe kama yeye. Yale maneno yaliweza kuwakasirisha wananchi ambao wameweza kuhisi kwamba zile pesa ambazo aliweza kuchangisha kanisani zilikuwa ni pesa ambazo zimeweza kutolewa, ambazo zilikuwa zinapaswa kuweza kufanyia maendeleo. Hivi karibuni baadhi ya maaskofu wameweza kusimama imara kukataa Pesa ambazo zinatolewa na wanasiasa kanisani kama michango, pesa ambazo wanatangaza hadharani kwa kile ambacho maaskofu wengine wanahisi kwamba wanasiasa wameona kwamba hawajaweza kufanya kazi, hivyo basi wakaamua kutoa kanisani huku wakitangaza, ndiposa makanisa yaweze kuwapigia kampeni jinsi ambavyo waliweza kuwapigia mwaka 2022. Je, unawaunga mkono hawa Wakenya ambao wamesema kwamba zile pesa zirudishwe ama unapingana na wao? Uko na uhuru wa kutoa maoni. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki.